Disability. It is not a problem kama uko na support ya family, ya friends. I am your friend. Na familia zote ambazo ziko na mtoto mlemavu au hata mtu ambaye amekomaa mlemavu, hiyo sio uchawi na sio laana au bahati mbaya. Wazee haswa, mnanisikia vizuri? Saa zile uko na mama kwa kitanda unamuita sweetheart. Akishazaa mtoto ana ulemavu unasema hii ni ya kwenu, pepo. Umeleta laana kwa familia, sio laana. Siku hizi kuna chakula za GMO, chemicals mingi, hizo family planning pills zinaweza leta acidity kwa womb ya mama, na kwa bahati mbaya mtoto azaliwe namna hivyo, au stress ya kawaida. Mama anapitia mengi sana, na akiwa mjamzito anaweza pata mtoto wa aina ile. Haimaanishi muachane, mudivorce au sasa iwe matusi ya kila siku. Let us support people living with disability. They are our best friends as well, si ndio? Na muwapeleke pia shule hawa watoto. Usiseme huyu hana maana. Kuna watu ambao ni walemavu na wanacheza piano, ni walemavu na wanacheza hiyo deck ya kompyuta, ni walemavu na wana let us respect them and also build them. Na ndio niko part of the solution to build them. Bwana asifiwe. Unapata, unachagua mgani? Wewe mwenye analipa bills. Kwa hivyo Ruto ndiye analipa bills. Hatutaki watu tu kutuambia mdomo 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 na hakuna kitu wanatuambia. Ruto anasema anakuja kujenga barabara, wengine wako tu ati tawe. Ruto anasema chukua kadi ya SHA, ukienda hospitali utatibiwa bure. Na mwingine anasema tawe. Vizuri akajenga kanisa tena aongeze ya Waislamu kando, so that we are spiritually nourished, because shida zile Kenya inapitia saa hii, it needs divine intervention, not degrees, not experience anymore. It is divine